Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Na mawaziri wakaribia kuafikiana kuhusu uhifadhi wa mazingira katika mkutano wa COP 15. Habari kamili. Sao Paulo. Nguli wa zamani wa soka wa nchini Brazil Pele amempongeza Lionel Messi wa Argentina kwa kuchukua ubingwa wa michuano ya Kombe la Dunia pamoja na Kylian Mbappe wa Ufaransa kwa kufanikiwa kufunga mabao matatu kwenye mechi ya fainali. Pele aliyeshinda kombe hilo mara tatu akiwa mchezaji amesema Messi alistahili kushinda kombe hilo. Alituma ujumbe wake kwenye ukurasa wa Instagram mara baada ya mechi ya fainali kumalizika katika uwanja wa Lusail huko Qatar jana Jumapili. Messi alifunga mabao mawili na kwa pamoja na Mbappe walifunga kwenye mikwaju ya penati na Messi alifanikiwa kuondoka na mpira wa dhahabu akishinda kipengele cha mchezaji bora wa michuano hiyo na Mbappe akitunukiwa kiatu cha dhahabu akiwa mfungaji bora. Kiev. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema jana kwamba kazi ya kuilinda mipaka na watu wake inatiliwa kipaumbele wakati wote na kuongeza kuwa taifa lake liko tayari kwa uwezekano wa mashambulizi kutoka kwa Urusi na mshirika wake Belarus. Amesema hayo kwenye video katika hotuba yake ya jana usiku wa kuamkia ziara ya Rais Vladimir Putin wa Urusi nchini Ukraine, katikati ya uwezekano wa mashambulizi mapya ya Moscow ambayo yanaweza kutokea Belarus. Kwenye hotuba yake, Zelensky ametoa mwito mpya kwa mataifa ya Magharibi kuwasaidia mifumo thabiti ya kujilinda angani. Aidha, Zelensky amesema kwenye hotuba yake hiyo kwamba wamefanikiwa kurejesha umeme kwa wakazi milioni 3 zaidi baada ya Urusi hivi karibuni kushambulia miundombinu ya nishati na kufanya jumla ya waliorejeshewa umeme kufikia milioni 9. Johannesburg. Wajumbe wa chama tawala nchini Afrika Kusini, African National Congress ANC, wamepiga kura jana kumchagua kiongozi mpya huku Rais Cyril Ramaphosa akichuana vikali na aliyekuwa waziri wake wa afya Zweli Mkhize. Ramaphosa mwenye umri wa miaka 70 anatarajiwa kushinda wadhifa huo unaomfungulia njia ya kuwa kiongozi wa taifa licha ya kashfa kubwa iliyomchafulia jina ya wizi wa fedha na upinzani mkali kutoka ndani ya chama. Waangalizi wanasema kinyang'anyiro hicho kinaonekana kuwa kikali kuliko ilivyotarajiwa, huku vyombo vya habari vya nchini humo vikiripoti kuwa wajumbe kutoka mikoa kadha wameamua kumuunga mkono Mkhize. Zaidi ya wajumbe 4,000 wamepiga kura kuwachagua viongozi wa nyadhifa saba akiwemo rais wa chama, naibu rais, mwenyekiti na katibu mkuu katika mkutano huo mkuu uliofanyika karibu na Johannesburg. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Montreal. Wajumbe kwenye mkutano wa kimataifa wa kilele wa Umoja wa Mataifa kuhusu ulinzi wa mazingira jana Jumapili walikaribia kufikia makubaliano mapya ya kidunia yatakayowezesha asilimia 30 ya ardhi na bahari kulindwa ifikapo mwaka 2030 huku mabilioni ya dola yakielekezwa kwenye uhifadhi wa wanyamapori na viumbe. China ambaye ni mwenyekiti wa mkutano huo wa COP 15 unaofanyika Montreal aliwasilisha mapendekezo hayo jana na kukaribishwa na mawaziri ingawa hawakutoa maoni zaidi. Muswada huo uliozingatia majadiliano yaliyodumu kwa wiki 2 unaandaa mazingira ya uhifadhi mkubwa wa dola bilioni 200 kwa mwaka kwa ajili ya mikakati ya uhifadhi. Watunga sera wanaamini makubaliano hayo kabambe yatachochea utunzaji wa mazingira sawa sawa na mkataba wa Paris wa mwaka 2015 uliosaidia kuhamasisha juhudi za kupunguza uzalishaji wa kaboni inayoongeza joto duniani. Dera Ismail Khan.
Wanamgambo wa Kiislamu wamevamia gereza moja kaskazini magharibi mwa Pakistan jana Jumapili na kuwachukua mateka baadhi ya washukiwa wakishinikiza kufanya mazungumzo na mamlaka za serikali, hii ikiwa ni kulingana na maafisa. Kulingana na mamlaka, gereza hiyo lililoko katika wilaya ya Bannu ni la wafungwa binafsi wanaotuhumiwa kwa makosa yanayohusiana na ugaidi. Afisa mmoja ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba wanamgambo 15 waliwazidi nguvu wapelelezi ndani ya gereza hilo, kisha wakawanyang'anya silaha na kuwachukua mateka watu watano ama sita. Msemaji wa jeshi la polisi kwenye wilaya hiyo ya Bannu, Muhammad Nasib, ameiambia Reuters kwamba haijulikani iwapo magaidi hao walivamia kutoka nje ama waliiba silaha kutoka kwa watumishi wake wa gereza wakati wakihojiwa baada ya kukamatwa. Na hatimaye Charikar, Afghanistan. Karibu watu 19 wamekufa baada ya lori la mafuta kuanguka na kushika moto nchini Afghanistan, huku wengine 30 wakijeruhiwa vibaya, taarifa hii ikiwa ni kulingana na maafisa jana Jumapili. Maafisa hao wamesema lori hilo lililipuka baada ya kupinduka na baadaye kushika moto ambao pia ulisambaa kwenye magari mengine. Afisa wa afya katika mji wa Parwan, Abdullah Afghanmal, amesema haikuwa rahisi kugundua miili ya waliofariki iwapo walikuwa ni wanaume ama wanawake kutokana na kuungua vibaya. Msemaji wa serikali ya Taliban, Kari Yusuf Ahmad, amesema wamepeleka salamu za pole kwa familia za wahanga na kutoa mwito kwa mashirika yanayohusika kufanya jitihada za kuzuia kutokea tena kwa ajali kama hizo. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Mbiu ya Mnyonge.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, takriban watoto 40,000 wanafanya kazi katika migodi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watoto hao hulipwa chini ya dola 2 kwa siku na wengi wao hulipwa ujira mdogo kuliko huo. Mbiu ya Mnyonge leo hii tunaangazia kuendelea kwa ajira za watoto nchini Kongo. Kupitia DW, mimi ni Saleh Mwanamilongo.